Wanakholera.
Sasa tuna furaha sana, mheshimiwa ametufanyia vizuri. Sasa shule ndio ile tena inaenda kuisha. Sasa nashukuru, nampigia hata kama ameendelea tena.
Mimi nimeshukuru Mheshimiwa Godliver Omondi chenye ametufanyia kukumbuka hii barabara.
Ni wiki ya Farm Input Program. Madhali ni msimu wa mnyesho wa mvua hapa Kholera Ward. Mheshimiwa GO kwa maana ya Godliver Omondi yupo katika tekelezi za wajibu wake kuhakikisha kwamba anagawanya mbolea na pembejeo za shambani pasi na kusahau mmea wa muhindi kwa mkulima. Hivi Wadi Yangu ni makala speshali kwako ewe mtazamaji ashirafu. Jina langu ni Ali Makame, wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia. Nikuregeshe katika sehemu ambako tendeko zima linafanyika katika afisi za msimamizi wa zaraa eneo la Kholera Ward.
Mi naitwa Francis Odenge, nikiwa nimesimamia ward hii ya Kholera kama agriculture officer. Ni program ya farm inputs kwa wale wakulima wetu wadogo wadogo, wale the less fortunate wenye tuko nao kwa hii ward yetu ya Kholera. Tumefanikiwa kupata mbolea kilo 5 5 kwa kila mkulima na mahindi paketi moja ya kilo 2 kwa kila mkulima, na tuko na wakulima 400. Tuko na list ya wakulima 400 ambao tunataka kuwapatia. Ni project ambayo tumepewa na mheshimiwa wetu, governor wetu, wakishirikiana na MCA wetu Mama Godliver ambaye tuko naye hapa. Tunawashukuru sana kwa mwaka huu. Nafikiri ndio mwaka ya kipekee ambayo wakulima wa aina hii wamekuwa targeted. Ni mbegu ile tunatarajia uende upande. Tunaelewana? Enda upande, at least ukitoa hapo gunia moja, gunia mbili, itakusaidia wewe na jamii yako, at least usije ukakufa njaa, uwe na chakula kwa nyumba yako. Identification yao imefanyika kwa njia nzuri kupitia kwa ofisi ya MCA wetu, kupitia kwa ofisi ya administrator wetu, community administrators wamefanya kazi mzuri. Tunataka kuwashukuru ile kazi wamefanya.
Tumsifu Yesu Kristo. Bana befu, nonde kiongozi kenya abe ukhukhonya ukhupara kwa sababu ni mwakilishi wao. Khukasinja ibudget mu county assembly yokhubola mbu inusu ya mapesa kano khutsanga khukula imwo nende amatuma, mkulima alalipa inusu na fwefwe kama ikaunti khumulipire inusu. Lakini khwekhala abuno khulola mbu khwireba, tunaleta mbolea, tunaleta mahindi, lakini still wakulima wetu shibaliwo baliwo balanyalirwa kata khwafoda inusu iyo tawe. Nekhwitsa nende amachesi kokhubola khukhabe shingala khunyala khunyola iria yokhukula inusu nusu ibeo, ne khandi khubekho nende iria yokhunyala khuheresia balia balanyalirwa kata sekhunyola inusu ye ibei iyo tawe. Nano nyanga ino khuli ano khumuradi okwokhuwana khubalia balanyalirwa kata khunyola inusu ilia tawe. Khurecheresaninjia? Kwa nini? Ili tunataka kutengeneza jamii ambayo sisi wote tunaweza kuona ya kwamba hatuna ubaguzi. Sisi wote nolenga khawana obola ta, wane yanyolerekho shino, nasi nenyola shino. Naye ndalanyorere ta, washanje nanyole khandi upira Nyasaye orio. Olabola lano ese bandobere tawe. Kwa hivyo, hii mradi wa mahindi na mbegu ni ya kusaidia sisi tukuwe na chakula nyumbani. Ne khandi niwakhachesa, wakhalinda shipakitisho wakharaka, niwakhachesa olanguya khandi khuyila khushiro tawe. Tsilori tsitsanga khwarambe khuno. Tsindi khandi tsichenda sa ta mumatala, si ndio? Bakhupirisia sa nibabukula amatumwa, nokalukha khandi khunzala ilia. Tukuwe wa kulinda hiyo gorogoro yetu niwakhachesa.
Esio maindi ngendi ndi list sendi nayo nditso khuchenda sa mama Fatuma nafukho emburirayo sa mama orie kaliena kuwarachile, si ndio? Jerita ngo uliyalia enzia sa Jerita unzulanla sa ndurire Jerita nzechesia khamatumwa kikaundi kalie kaliena. Ofisi hizi ziko hapa pamoja na ofisi yangu pale. Tuwe wa uzoefu wa kuingia kwa ofisi na kupata habari. Esendakane shinububurira khuwane khunzulekho. Kuja direct, kuja nyumbani kwangu, kuja kwa ofisi, kuja hapa kwa agriculture office. Kama uko na jambo ambalo linahusu mambo na kilimo, huyu ako hapa atakupatia habari. So ukipata shukuru, na mwenye hajapata asichukie mama MCA, asichukie wa ofisa wa mama sub county ama community administrator. Alafu mwisho kabisa nikimaliza,
Ukiona gari linakwenda, mafuta yanatumika. Wakazi wa Kholera pia walimpongeza Mama GO kwa maana ya Godliver Omondi kwa utendakazi wa haki na uwazi katika utawala wake kama MCA. Na hapa pia mama hakusita kutoa kauli yake kwa wale ambao ni fisadi kiwembe.
mimi nachukia hongo kabisa. Na mbele ya Mungu, mimi tangu niingie kwa ofisi, mimi sijawahi ambia mtu nipatie shilingi 2, shilingi 1000 ndio nikufanyie hivi. Ukisikia mtu anakuambia nipatie pesa nikupatie fomu ya basari, nitafute mimi uniambie. Sawa sawa. Ukisikia mtu anakuambia kwamba hii mahindi nipatie shilingi 100, 200 ndio mimi ndio nilikuweka kwa list, nitafute uniambie. Huyo mtu tumalizane hapo. Kwa sababu mimi najua shida ya umaskini. Nilitoka katika jamii maskini. Na huwa sipendi mtu kutumia mtu maskini kujitajirisha ama kusikia vizuri. Kwa hivyo mtu yoyote akikuomba pesa kuhusu huduma, naomba uniambie mimi. Mimi ndio mtetezi wako. Sawa sawa.
Note wenye kunisikiliza na kunitazama, hivi ni vita dhidi ya njaa, na hapana adui mbovu kama njaa. Ndio maana wenyewe wanasema wenye falsafa kwamba hata adui usimpige, we muombe njaa tu. Mama hapa yaweka wakfu vita dhidi ya njaa.
Na nitakuwa shika tu. Nitakuwa na nitawatembelea kuja kuona vile mnaendelea, si ndio? Nikikuja unjiche sie ndarachira matumwa ya kwamba akandarachirana. Na muki harvest mufuna khandi mulakusia tawe, si ndio? Ili khabenje rwanyi lakini busie buli munzu. Hiyo ndio uongozi ambayo tunataka, yenye najali mwananchi mwenye hawezi tafuta mbegu kivyake. Kwa hivyo hii mbegu na mbolea tumewapatia ya bure. Lakini nikaba onyola khot shilingi lano itsokhaba yokho yabalanga top dressing, si ndio? Khandi ikusubungwano ku bei yasi, lakini ino kwere khubairisiye shikhaya, sawa? Asante. Rasi. Nani kuja chukua hiyo kinipe. Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Sawa, yake iko hapa. Sawa sawa. Jerita, ndaletsa khulola ngoraka. Nipatie ingine. Sawa sawa. Gladys. Otsiorache nditsa khulola ni usambirako, si ndio? Haya, orio. Omwami. Omwami lakini mkulima. Hapa sasa ni mkulima. Nipatie ingine. Fanuel yako wapi? Oh. Fanuel. Wewe ndio Fanuel? Oh, sawa sawa. Haya. Mbusiere Hamisi. Aurio. Haya. Sio rache. Hii ni ya usho.
Hata singengojea mpaka kesho ndio nipande hii mahindi. Vile nimetoka tu kwa ofisi ya agriculture, nimepata mwaliko na MCA ametuitia mbegu. Nimeona tu tupande leo watoto wangu. Na sikuwa hata na uwezo, vile hii hali yangu iko hivi, hata sijui ningepata wapi hii mbegu, lakini namshukuru sana. Kwa hakika 2022 tumpe kura.
Mwenyezi Mungu humpa ndege wa angani chakula, lakini kamwe hamletei kiotani. Pengine mkazi mpiga kura wa Kholera una jukumu na wewe kumpigia tena 2021 Mama GO kwa maana ya Mheshimiwa Godliver Omondi ili kuendelea kuyaangalia mastawisho ya eneo hili. Wadi yangu Ali Makame, wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia.
Nachora mstari.